Wakazi wa mtaa wa Mwaja kata Mandewa mkoani Singida wameiomba serikali kukamilisha kwa wakati ujenzi wa kituo cha afya Mwaja ili kuwaondolea adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya katika maeneo mengine. Wakizungumza na Wasafi Media, wakazi hao wamesema umbali wa kufuata huduma za afya katika maeneo mengine umekuwa ukisababisha madhara kama vifo kwa wajawazito au wengine kujifungulia njiani kiasi cha kuhatarisha maisha yao.
Kwa jina naitwa Mesiana Asteri Mmanyi, ni mkazi wa Mwaja. Tunashukuru sana kwa kutuletea zahanati karibu na makazi yetu. Tulikuwa tunaomba watufanyie wepesi wa kuimaliza haraka, maana tunatembea kilomita nyingi sana kwenda magereza au tukikosa huduma tunaenda Mandewa. Ni muda mrefu, watu wajawazito wanafia njiani, wengine wanakosa huduma, wengine wanaogopa kwenda huko maana ni mbali. Kwa hiyo tunashukuru sana mmetuletea huduma hapa karibu, na wametuahidi ndani ya miezi miwili watakuwa wamekamilisha. Tunaomba sana wahangaikie hilo.
Kwa jina naitwa Mama Shakila kutokea mtaa wa Mwaja. Tulikuwa tunapata changamoto kwa mfano tukiwa tunaenda kliniki kupata huduma za afya, kupima watoto au kupima si wenyewe tukiwa tunaumwa, tulikuwa tunapata changamoto kama hizo. Ina maana mkituletea huduma ya afya karibu tutashukuru sana. Tulikuwa tunahangaika hivyo hivyo, unajitahidi kutoka asubuhi, ina maana siku hiyo huwezi ukafanya kazi yoyote. Unakaa yani siku kwa mfano siku ya kliniki ndio utakuwa unasema ngoja nijiandae leo naenda kliniki, haufanyi kazi yoyote, ina maana ni kwenda kliniki na kurudi ndio siku inaisha.
Kwa majina naitwa Mama Katada. Tunashukuru kwa kutuletea huduma hapa karibu. Tunashukuru sana. Kwa hiyo tunaomba hivi mtufanyie wepesi tuweze kukaribia kwenye huduma ya afya.
Naitwa ndugu Rajabu Maloda Senge. Hapa ni eneo langu lote hili mpaka kule kwenye barabara hii mpaka kule mashariki ni eneo langu, lakini walikuja kuniomba, sikupata upinzani. Sikupata upinzani na nikawakaribisha na wakaanza kufanya kazi mpaka sasa hivi. Huduma hii sisi mjini ni mbali sana, mtu anaweza kuugua usiku, usafiri hamna, utapata tabu. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana kupata huduma kama hii.
Mimi naitwa Juma Nki, naishi kijiji cha Mandewa, kata hii ya Mandewa, lakini kitongoji cha Unyakumi. Lakini nimefurahi sana, nimefika hapa kwenye eneo hili, nimejionea mwenyewe. Kwa kweli serikali yetu inatufanyia mambo mazuri sana. Nikilinganisha na miaka iliyopita, hali ilikuwa inawakuta wananchi hapa walikuwa wanahangaika. Kwa hiyo kufuatia na hali hii ninayoiona mimi ya majengo yaliyomo sasa hivi, kwa kweli ni mazuri sana. Na hata tusaidia sisi tu, hata na kizazi chetu kinayekuja itakuwa ni faida kubwa sana, na yamejengwa kwa imara. Nina hakika watu watanufaika kwa miaka inayoendelea.
Diwani wa kata ya Mandewa Baraka Hamisi amesema maendeleo ya ujenzi wa kituo hicho yapo vizuri kulingana na kasi ya mkandarasi na wanatumai mradi huo utakamilika kwa wakati ili kuwaondolea adha wakazi wa eneo hilo.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kupatia mradi huu ambaye nafikiri utahudumia watu zaidi ya 30,000, kwa sababu ukiangalia sensa ya mwaka 2012 ilikuwa na watu 14,000, lakini mpaka sasa ukiangalia jinsi ambavyo watu wanahamia kata yetu ya Mandewa, inawezekana wamezidi zaidi ya kiwango ambacho nimekitamka hapa. Na tunategemea huu mradi utakapokuwa umekamilika unaweza kuhudumia watu wengi zaidi. Ukiangalia kata yetu ni kubwa, kata yetu ya Mandewa ni kubwa. Kuna mtaa wa Mwaja ambaye kituo chenyewe kinajengwa, lakini kina kijiji cha Mangwanjuki, kuna mtaa wa Nyankae, lakini kuna kijiji cha Mandewa, kuna vitongoji 7. Ukiangalia wingi wa watu kwa kweli tunategemea kupata huduma kwa watu wetu wengi. Lakini pia pembezoni mwa kata yetu kuna Unyanga, kuna Mwankoko, Mtamaa na Uhamaka, kote wanaweza wakapata huduma hapa. Sisi tu mradi tumeupokea tarehe 2 mwezi wa kwanza, na sasa hivi kulingana na taarifa ya mkandarasi leo wameanza kupiga bati. Kwa maana kesho mpaka kesho kutwa inawezekana majengo yote mawili yatakuwa yameshapauliwa. Baada ya hapo wataendelea na utaratibu wa kupiga plasta na kuweka milango pamoja na madirisha. Kabla ya mradi huu wananchi walikuwa wanapata huduma kituo cha afya cha Sokonne ambacho kenye kimezidiwa sana ukilinganisha na ukubwa wa wilaya yetu, lakini pia walikuwa wanapata huduma kwenye kituo na zahanati yetu ya Mandewa pale, na ukienda Mandewa unaweza kukutana na wanawake zaidi ya 250 wako pale. Na rufaa pia walikuwa wanapata, wajawazito wanapelekwa kule. Kituo hiki kikikamilika kwa kweli kitasaidia watu wengi sana. Lakini pia kutokana na ukubwa huo huo, tuna utaratibu mwingine wa kujenga zahanati katika kijiji cha Mangwanjuke ambaye hatua zake na zimeshaanza. Kwa hiyo bado tuna uhitaji mkubwa sana wa kupanua maendeleo hasa upande wa kuwapa huduma kina mama. Niwashukuru sana wananchi wa kata yetu ya Mandewa kwa kuendelea kutupa sapoti katika kazi zetu. Wameshiriki kwa nafasi yao, lakini cha kuwaambia waendelee kutuamini.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.